Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewasilisha makadirio ya bajeti katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Bajeti, ambapo bungeni kule Dr. Damas Ndumbaro ameisoma bajeti hiyo ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 285, ni bilioni 285.3 ambazo zinakwenda kutumika kwa mwaka wa fedha 2024-25. Kwa nini fedha hizi zimepanda? Kwanza lazima tuanze kuangalia hapa. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni bilioni 35, lakini mpaka sasa imepanda, imekuwa maradufu. Ni kwa sababu wizara hii ina majukumu mengi yanayohusu michezo. Ni wizara ambayo ipo katika mikakati ya kuboresha zaidi miundombinu, ni wizara ambayo ipo katika mikakati ya kuboresha zaidi sekta hii ya michezo kuelekea michuano ya CHAN, kuelekea michuano ya AFCON 2027 ambayo maandalizi yake yanaanza sasa, ambapo katika makadirio ya bajeti hii, ambapo bajeti hii pia imepita kwa 100% ndio itatumika kwa mwaka huo wa fedha. Naamini kwamba inakwenda sasa kuboresha zaidi katika maeneo mbalimbali nyeti, maeneo mbalimbali ya michezo ambayo inajumuisha ajira nyingi sana katika sekta hii muhimu kwa hapa Tanzania ambayo imekuwa ikikua kwa kasi. Wakati akiwasilisha sasa bajeti hii pia, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro yeye akasema kwamba wapo kwenye mkakati wa kuhakikisha pia timu za taifa zinagharamiwa na serikali ili zisipitie ukata wa kifedha. Kwa hivyo serikali inabeba jukumu hili katika timu za taifa za Tanzania moja kwa moja, iwe timu za michezo yote ile, yani timu ya mpira wa miguu na michezo mingineyo. Dr. Damas Ndumbaro huyu hapa.
Katika mwaka wa fedha 2024-2025 majukumu yatakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea kuwezesha na kuzigharimia timu za taifa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, kuendelea kusajili vyama na mashirikisho na vilabu vya michezo, kuanzisha safari ya kombe la dunia mwaka 2030, kwa sababu tumeamua kama Tanzania kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais tunataka tukacheze kombe la dunia mwaka 2030. Kutekeleza mikakati maalumu wa kulea timu za vijana, kuwa na timu za vijana chini ya miaka 17 ambayo itatokana na mashindano ya UMITASHUMTA, chini ya miaka 20 ambayo itatokana na mashindano ya UMISETA, na timu ya chini ya miaka 23 ambayo itatokana na wachezaji wanaocheza ligi, wasio kwenye ligi na diaspora walioko nje ya nchi. Kuratibu matamasha mawili ya michezo ya wanawake ya Tanzanite, kuendelea kuhamasisha utawala bora katika vyama vya mashirikisho ya michezo, kuidhinisha vibali vya matukio mbalimbali ya michezo, na majukumu mengine ni kutoa tuzo kwa wanamichezo bora, ambapo katika mwaka huu tutatoa tuzo tarehe 9 mwezi Juni jijini Dar es Salaam. Pia ujenzi wa maeneo mbalimbali ya michezo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowakilishwa leo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo iliyochambua bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika bunge lako tukufu, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo fungu namba 96 kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Sasa baada ya kumsikiliza Dr. Damas Ndumbaro kwa upande huo akigusia maboresho hayo ya bajeti, tugusie pia katika upande mwingine. Kwenye upande mwingine ni kwamba vilabu vyetu vya Tanzania Simba na Yanga vimeingia kwenye michakato ya mabadiliko ili kuruhusu uwekezaji katika vilabu hivi, na tumeona vimekuwa vikifanya vizuri, japo mabadiliko haya bado hayajafanikiwa kwa 100%, yani hayajakamilika kwa 100%. Sasa serikali imesema ipo katika mkakati wa kuboresha sasa zaidi sheria ile ya kuruhusu mabadiliko ama kuruhusu uwekezaji katika sekta ya michezo, hususan katika vilabu vyetu vya soka hapa nchini. Katika kulifafanua hili, Dr. Damas Ndumbaro akaligusia wakati akizungumzia pia kuhusiana na sakata hili la ambalo limekuwa likidumaza michezo hapa nchini kuhusiana na viwanja kubadilishwa matumizi. Kiukweli swala la viwanja vya michezo kubadilishwa matumizi ama viwanja Maeneo ya wazi yale kubadilishwa matumizi kumeathiri sana vipaji vingi huko mtaani. Halmashauri zilikuwa tu unasikia tu eneo hili limeuzwa, eneo hili limekuwa hivi. Sasa mkakati walionao hivi sasa pia ameufafanua Dr. Damas Ndumbaro kuhusiana na viwanja hivi. Anasema kwa sasa wanashirikiana na Wizara ya Ardhi kuhakikisha maeneo ya wazi yanatambulika kama hifadhi za taifa. Hii itaifanya halmashauri kutokuwa na mamlaka kubadilisha matumizi katika maeneo haya. Sasa tumsikilize Dr. Damas Ndumbaro akigusia hili la viwanja, lakini pia uwekezaji katika vilabu vya soka hapa nchini.
Maneno ni serikali ya vitendo. Tunaposema timu za taifa ni mpaka timu za taifa za riadha wanawezeshwa na wanaweza kufanya vizuri kama tunavyosema na kama tulivyodhamiria. Imesemwa hapa kwamba kuna, amesema Mheshimiwa Tunza Malapo, tuna kansa kubwa sana ya uvamizi wa viwanja vya michezo. Viwanja vingi vya michezo, takwimu zinasema 70% ya viwanja vya michezo na maeneo ya wazi ambayo yalikuwa yametumika kwa watoto kufanyia michezo yamevamiwa. Sisi kama wizara, kama serikali, tumeshaongea na Wizara ya Ardhi na tumekubaliana katika sera mpya ya ardhi inayokuja, maeneo ya michezo na maeneo ya wazi yanapewa hadhi kama maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo halmashauri haitakuwa na mamlaka ya kutoa tena maeneo hayo ili tuyalinde tuweze kuendeleza michezo kwa afya yetu, lakini kwa kujenga ajira. Swala la uwekezaji kwa vilabu, mwaka 2017 kupitia kanuni ya sheria ya michezo, gazeti la serikali namba 422 la mwaka 2017 iliongeza kifungu cha 18A ambacho kiliruhusu wawekezaji kuwekeza katika sekta mbalimbali za michezo. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na malalamiko mengi, na leo Mheshimiwa Festo Sanga ameleta hoja hapa. Serikali hii ni serikali sikivu, tumepokea hiyo hoja, lakini kwa sababu jambo hili linahusisha wadau wengi, sio wadau wa soka peke yake, hata michezo mingine yote. Niliahidi bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba katika mwezi wa 6 tutaitisha kikao na wadau wote wa michezo kuijadili kanuni hiyo na tupate mapendekezo yao namna bora ya kuboresha kifungu hicho na miongozo hiyo ili uwekezaji katika michezo uwe na tija zaidi.
Huyo ni Dr. Damas Ndumbaro akigusia masuala mazima haya ya upande wa michezo, lakini pia amegusa katika upande wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024-25. Dr. Damas Ndumbaro pia akasema kwamba watahakikisha michuano ya UMISETA, UMITASHUMTA ambayo inahusisha mashule hapa nchini inatoa timu za taifa. Yaani michuano ya UMITASHUMTA itatoa timu ya taifa ya under 17, michuano ya UMISETA itatoa timu ya taifa ya under 20. Hii ni kwa upande wa mchezo wa soka, lakini pia michezo mingine. Na amesema kwamba wataweka wataalamu huko, wataalamu wa kutosha. Kama ni mtu wa mpira atakuwa ni mtu wa mpira kwelikweli mwenye vyeti vyake, ili kuhakikisha michezo inakuwa inafanya vizuri zaidi kitaifa na kimataifa. Katika hatua nyingine, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema serikali itahakikisha inajenga viwanja vya mazoezi. Hii ni kuelekea sasa michuano ya AFCON 2027 ambapo serikali imesema katika kuelekea michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2027, mbali tu na kujenga viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mechi, pia wameweka mikakati ya kujenga viwanja vitano vya mazoezi vitakavyotumiwa na timu shiriki sambamba na waamuzi, ambapo amesema hayo bungeni kwamba viwanja hivyo vitakwenda kujengwa katika maeneo ama katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, lakini pia visiwani Zanzibar, ambapo michuano hii pia itachezwa ambapo kwa mwaka huu 2027 na penyewe watajenga viwanja vya mazoezi. Sawa, hayo ndio yaliyojiri bungeni Dodoma. Bungeni Dodoma.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.